Kwa hiyo tunafundishana hivi, sio kama watu hawawezi kuzima moto, lakini watu hawana timing na moto. Mwingine anaona moto hapo, badala azime kwa jinsi inavyotakiwa, anachukua nguo anaupigia ule moto. Ile nguo yenyewe inashika moto. Kwa hiyo moja kwa moja ule moto unauchelewesha. Ukiuchelewesha sio wa kwako tena. Moto unakuwa wa kwake. Kwa hiyo tunafundishana hivi tuwe wepesi kukabiliana na matukio ya moto. Hii tunaovaa hapa, hii sio chupa ya chai jamani, sawa? Hii sio chupa ya chai, hii ni hewa safi iliyoko ndani. Hewa? Hii hewa safi, wakati tukio la moto linaendelea, kuna moshi mwingi unazalishwa kwenye tukio la moto. Sasa utaingiaje kwenye ule moto na unajua moshi unanyonga? Carbon dioxide inakuwa ni kubwa. Kwa hiyo huwezi ukaingia kwenye moto una hichi kifaa. Hichi kifaa bwana kinabeba hewa safi. Sawa jamani? Na hii hewa inakufanya usurvive ndani ya nusu saa, wewe unakuwa unaishi na hii hewa ndani. Ukiwa umevaa hii maski yako hapa. Hii maski nitaivaa nikishamaliza, sawa? Tunaona jamani vizuri? Kwa hiyo tunawafundisheni hivi na nyinyi muwe mawakala wetu. Mkienda kule mkiona tukio la moto, kwanza mwingine hata akiona moto hajui anafanya nini. Na sisi tunawaelekezeni hivi, walau hata ukiona moto ujue unaanzia wapi. Kuna mwingine akiona moto anakimbia kama mwehu, utafikiri imemuunguza. Sawa jamani? Hii inaitwa breathing apparatus. Inaitwa breathing apparatus. Ni hewa safi. Mtu akivaa, kaelekeza jinsi ya kuvaa. Sawa eh? Unaufungua kwa nyuma huko. Ukishafungua unaruhusu hewa, sawa? Unakuja unaangalia geji yako, wewe unaona imefika kwenye baa 300. Ndio unavaa sasa. Hapa anapumua vizuri, sawa? Hapa hewa yangu ni safi jamani, kama kuna mtu ananisikia. Mimi huku naishi, niko kwenye dunia yangu. Sawa? Kwa hiyo nikienda kwenye moto una moshi, una chochote. Kama nimevaa buti sio hizi, buti maalum kwa ajili ya kuzimia moto. Mimi naingia, kama kuna mtoto nani unamtoa kwa sababu una hewa yako mwenyewe unajitegemea nayo. Sawa jamani? Hii ni dunia nyingine. Sawa? Ukiingia kwenye moto umeingia na dunia yako, unajitegemea hewa yako. Sasa watu wengi huwa wanakufa kwenye moto kutokana na nini? Hawana hii mitungi maalum. Kwa hiyo mtu anaingia kwenye moto, ule moshi unamnyonga. Na kinachoua kwenye moto mara nyingi unakuta mtu hajaungua wala nini, lakini amenyongwa na nini? Na moshi. Unakuta mtu kafa hapo. Ulichomua nini? Unakuta moshi. Kwa hiyo sisi wazima moto, wewe uruhusiwi kuingia kwenye moto una moshi mwingi, una hichi kifaa kwa sababu hautatoka ndani. Unaona vizuri? Umesahau vyeti, si umesahau 100,000 yako umekusanya kusanya hapo. Wewe acha. Usije ukaingia kwenye moto, eti unasema ngoja nikacheki 100,000 yangu kama itaungua. Ukiingia kwenye moto utoki. Na wanaoingia kwenye moto mara nyingi huwa wachomoki. Na wanaopona kwenye moto ni watoto wadogo mara nyingi kwa sababu sio warefu kama sisi. Hewa nyumba ikishaanza kuungua, mkandamizo wa hewa unaanza kuflow hapa chini karibia futi 3. Ndio hewa inaanza kufanyaje? Ule moshi unaanza kuzagea. Kwa hiyo kwa hatua ya kwanza ya kujiokoa ukiwa kwenye moto, unaanza kucrawl. Nani anajua kucrawl? Unalala chini, unatambaa, unajiokoa kutoka nje. Ukisimama umeisha. Kwa sababu kitakacho kunyoka nini? Ni moshi wa ndani mle. Sura, naelewa vizuri? Na ndio maana watoto wadogo wako kwenye moto ndio wanafanyaje? Unaweza kumkuta ni mzima kutokana na anatambaa. Wewe mtu mzima kiherehere, unajifanya unataka kuvuka dirisha. Unasimama hivi moshi unakumaje? Unakunyonga, unakufa. Tunaona vizuri jamani? Kuna namna uzimaji. Kuna mwingine akishika hii badala apulizia kwenye mahali moto unawaka, anafanya hivi kwanza. Sasa ndio nini? Sawa? Kwa hiyo unalenga ile sehemu moto unawaka. Tutawafundisheni hapa jamani, sawa? Hii elimu ni inapatikana Ujerumani huko, nchi za nje, nchi za wenzetu. Ndio tunaenda kuchukua elimu hii. Nyewe mnaletewa hapa bure na wengine wanalipaga hii elimu. Nyewe mnaletewa bure hapa mnashangaa shangaa. Sawa jamani? Hii inalipishwa. Sasa nyewe mnaletewa bure hapa. Mimi naona watu wanapita pita tu. Hii bwana, hii elimu inatolewa kwa shida sana. Kwa mfano kama sisi maafande tunaipata kwa tabu, unashuhudia ndio unaipata. Sisi tunawaleteni hapa kwa kiroho sayona, tuwafundisheni hichi kitu hapa, nyinyi mnakwepa kwepa hapa. Mimi naona watu wanakwepa kwepa. Sawa jamani? Hii elimu ni ukiipata mpaka unakuwa mzee. Mpaka unakuwa mzee. Yaani utakuta shanga unaenda, hey, jamani tumieni hichi, acheni hichi. Nani? Kuna wengine moto unawaka, shoti ya umeme imetokea kwenye nyumba. Anasema, kateni kwanza umeme ndio mzime moto. Unakuta mtu hiyo elimu alipata kipindi cha nyuma. Sisi tunaona vizuri?
Na wakumbusheni, mkiona moto umesababishwa na umeme ni short, mna disconnect kwanza umeme. Mkitu ili mtumie maji kwenye kuzima nini ule moto. Kwa sababu maji ni conductor, ina conduct umeme. Na wewe mwenyewe hivyo hivyo ni conductor. Kwa hiyo ukizimia maji moto, short ya umeme imetokea, ina maana tayari una supply nini? Umeme pale. Sawa jamani? Sasa unakuwa una mtungi wa kuzimia moto, moto unatokea tu unakimbia. Jamani, itakuwa hiyo ni akili? Watu wengi wanaogopa moto jamani, si ndio? Niwashe moto hapa tuone kama kuna mtu anabaki hapa. Wengine wanazimia. Natakiwa ukishika mtungi ushike kwa ujasiri. Sawa? Unalenga kama tunavyoelekeza. So unasimama hivi. Sawa? Na wakati unazima moto usiupe moto mgongo hivi. Unarudi hivi wakati unaobserve eneo lako la tukio. Sawa? Hii ni hewa chafu. Umeona?